Hello traders, tunaenda kuangalia tena setup ya V75. Nimetoa zoni zangu zote ambazo nilikuwa nimeziweka ili tuanze tena wote kwa pamoja, ila video iliyopita nilikuwa nishaelezea. Nilisema kwamba unaanza kwenye time frame kubwa. Ukishaingia kwenye time frame kubwa, unaangalia time frame kubwa kabisa ni ya monthly. Unaangalia kwamba kuna price action gani. Hapa hakuna price action yoyote inaonekana, labda kuna unaona structures au ni unaona tu candles zina push, ni clear up trend. So unapunguza time frame, unaenda kwenye time frame nyingine. Yani inabidi uingie kwenye time frame ndogo ili uangalie kwamba, kwa sababu kwenye time frame ndogo kunakuwa na noises nyingi, so soko linakuta limejichambua, linakupa picture. So hata hapa kwenye weekly bado same kama kwenye monthly. Kwa hiyo nakuja kwenye daily. Kwenye daily sasa hapa naona kwamba naanza kuona kitu, naziona structure, naziona hizi level vizuri kabisa zilivyojichambua. Kwa hiyo naangalia tu price action hapa jinsi soko lilipo, ili niweze kufanya kuchora hizi zoni zangu. Kwa hiyo price action hapa kwa sababu soko liko hapa, level ya kwanza maana itakuwa ni hii hapa, ambao nimeweka period separator ili zina separate period, yani kwamba labda kama nikiwa kwenye daily maana inanipa range za miezi. Kwa kutoka kigepo kimoja hadi kingine ni mwezi mmoja mmoja. Kwa kutoka hapa yani hapa yote ni mwezi mmoja au mwezi mwingine au mwezi mwingine. Kwa hiyo nita consider price action ya kutokana na price action hapa nita consider miezi mitatu nyuma, yani maana mwezi huu, mwezi huu na mwezi huu. Kwa hiyo nategemea na price action hapa ikoje. Sometimes unaweza consider hata miezi miwili, saa nyingine hadi miezi minne. Kwa hiyo inategemea na fujo hapo zikoje, lakini kwa fujo za hapa price action hapa jinsi ilivyo, soko lilikuwa halina noises nyingi kwa sababu lilikuwa liko kwenye clear up trend. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba soko limeanza kufanya kutengeneza reversal pattern. So nitaanza kwenye high ya huu mwezi. Hii nimeiweka mapema tu hapa, lakini nitakuja kuielezea. Maana nitaanza na hii high, imesema miezi mitatu nyuma, hapa hapa na hapa. Huku siconsider sana high zake kwa sababu gani? Soko liko mbali sana na huku. Labda soko lingekuwa liko below hii zone, ingekuwa iko below hii zone, ningeanza kuconsider na hizi zone labda hadi ya mwezi huu ningecholea high yake na kwa hiyo inategemea tu na setup ikoje, na yani inategemea na currently kwanza soko liko wapi. Soko liko huku. Siwezi kwanza, yani hapa yenyewe ninachora hii zone kwa sababu na hizi huku nitaziweka sawa of course, lakini zone ambayo nakuwa niangalia sana kwenye big picture hapa ni hii hapa. Kwa sababu soko liko hapa, kama maana yake linatoka hapa limekuwa rejected hapa, maana yake zone ya kwanza kuja kuitest ni hii hapa. Hii hapa watavunja tu hapa. Hapa hii wataivunja kwa sababu ya hii setup hapa. Kwa hiyo itakuwa ni minor zone tu kwenye time frame ndogo. So hawa manake hapa inachoonekana manake wametengeneza hii double confirmation, manake wametengeneza high hapa. So huenda wakafanyaje? Wanashuka. Kwa hiyo nimesema level hii hapa, then inakuja maana ni high ya huu mwezi, nimeanza na huu mwezi. Lowest point yake ili move ni hii hapa. Hii hapa point hii. Mwezi wa 7 tarehe 1. Yes. Sababu hapa huu ni mwezi wa 6. Kwa hiyo lowest point yake ni hii, highest point yake ni hii hapa. Pia huu mwezi unaokuja mwingine, highest point hii, lowest point yake hii hapa. Umeona? Kwa hiyo nimemaliza hapo kuchora nini? Kupata hizi range. Kwa hiyo nakuwa najua okay, wamevunja hii zone. Kwa hiyo kuangalia tu hadi hapa hapa naanza kupata picture kwamba wamenivunjia hii zone, wamekuja kutengeneza hii high waliitengeneza hapa, wamekuja tena wamekuwa rejected. So asilimia kubwa manake wanarudi kutest hii zone. Either waitest Wa rejected hapa warudi juu, endelee kupanda vyovyote, au waivunje wa retest tena waje hadi kutest zone hii hapa. Kwa hiyo nishapata picture kwamba soko linafanya nini hapa hapa kati nachora zone zangu. Wamevunja hii zone na soko price action waliotengeneza hapa kwenye daily time frame, hii picture hapa, maana wanataka washuke, lakini wakishuka maana wanakuja kutest hii zone kwa sababu walivunja, lazima waje kufanyaje? Lazima waje kuitest. Hawapandagi kizembe, yani hata kama wana momentum ya kupanda kuendelea kushuka, hawawezi tu kwa sababu washa push sana kwanza. Kwa hiyo wanahitaji break kwanza, maana wanahitaji kufanya kama wanaendelea kweli kupanda, maana lazima waje kufanyaje? Waje kufanya pullback. Umeona? Kwa hiyo pullback wanaifanya ndio inategemea sana hizi zone, sababu wanaweza karudi hapa. Umeona? Wewe ukasema hii ni M, watashuka hadi huku, sio lazima washuke. Kwa hapa tunasubiria tu kwenye hizi zone ikifika, unaangalia confirmation yote. Wakikupa confirmation ya kubuy buy, wakikupa confirmation ya kusell sell. Kwa hiyo maana kama mtu hapa umesell hapa hivi, kama ulisell entry ulipata, maana yake target ya kwanza ni hapa. Ikifika hapa, take partial profit, toka kabisa, lock profit, utajua wewe, lakini target ni hapa, then unasikilizia uone watafanya nini, kwa sababu sio guarantee kwamba kisa wamekutengenezea M hii eti washuke hadi huko. Waweza kageukia hapa hapa wakapanda zao massively huko. Umeona? Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo issue ni kupata hizi strong zone hizi. Yaani hizi kwa yaani hapa strong zone ndio hizi. Hizi ndio zone za kuziangalia. Umeona? Ndio maana hata hapa walipofika kwenye hii zone wame reject kwenye time frame ndogo kwa na confirmation. Wakashuka. Umeona? Kwa hiyo kwenye daily maana yake nishapata hizi zone za daily ndio zone strong ambazo nitakuwa nafanya naziangalia. Kwa hiyo na hapa maana yake high ya mwezi huu hapa, mwezi uliopita, maana yake ni hii hapa, sababu ni mwezi mpya huku candles zilivyorukia humu, maana yake ni mwezi mpya huu ambao haujaisha bado. Ndio kuna noises zake zinatokea hapa. Kwa hiyo highest point ya mwezi uliopita hii, lowest point yake iko somewhere hapa. Si hii point sihitaji kuichora kwa sababu gani? Iko kati ya hizi hii zone hii na hii za miezi hii mingine miwili. Soko kama likija likivunja maana yake zone hii likafanya push likavunja hii zone, nitaiconsider hii zone, ila kwa sasa hivi sina haja nayo, yani haina maana sana kwangu sasa hivi. Kwa hiyo siiweki ili tu kusiwe na lines nyingi kwenye soko. Kwa hiyo naachana nayo, ila high yake ina umuhimu kwa sababu soko currently lipo karibu na hii zone. Kwa hiyo lazima niiweke hiyo high yake. Nakuja narudi kwenye H4. Kwa hiyo kwenye H4 ukiangalia unaona kwamba hapa walitengeneza M pattern wakashuka, ndio hii first push wamerudi. Kwa hiyo kuna each M hii hapa ni M ndogo ajili ya huu mshuko. Kwa hiyo alafu kuna hii big M hii push, alafu hii ya pili. Kwa hiyo kuna double confirmation ya big picture ya big M, kuna hii big M, kuna hii big M, hii big M, hiyo big M. Umeona? Kwa hiyo kuna asilimia kubwa watafanyaje? Watashuka. Kwa sababu soko limeenda mara ya kwanza yani hapa manake kwenye time frame ndogo kuna triple confirmation, japokuwa hii haikutouch exactly zone, lakini manake hii ilivyo push ikarudi first confirmation, second, third confirmation. Umeona? Kwa hiyo na hapa kutatokea noises, lakini mwisho wa siku kuna asilimia kubwa, kuna probability kubwa sana wakacollapse chini, kukuja chini, sababu wamesha fail kuvunja hii zone. Umeona? Kwa hiyo ni kuangalia tu confirmation. Kwa kama entry hapo ulikosa, kama hii entry hapo ulikosa mtu ya mapema, sababu hapa mimi ninachofanya naheshimu tu hii stop loss hapa basi. Kwa kama hii entry manake ulikosa, manake inabidi sasa unapoingia kwenye hizi time frame ndogo tena una consider structure ya karibu hapa, then unachora minor zone. Umeona? Kwa kama hapa nikiangalia mimi zone minor ambayo naweza nikaiko price action hapa jinsi ilivyo, maana nita consider hichi kuanzia hapa Mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu. Kwa hiyo nita consider kuanzia miezi mita moja, mbili, tatu, nne, miezi 4 nyuma. Kwa sababu gani? Soko liko hapa. Naangalia soko liko hapa. Nikirudi mwezi huu naona highest point ni hii, wanaikaribia, inabidi niweke. Lowest point iko huku mbali, pia nitaiweka. Nikirudi hapa nyuma wame respect ile high ya kwenye time frame kubwa ya kwenye daily time frame, na hapa wali respect pia. Lowest point yao na yenyewe iko somewhere here, iko hapa. Haya, kwa hiyo hizi zone naona kabisa ziko karibu na nini, na soko lilipo sasa hivi. Kwa hiyo inabidi tu, hakuna jinsi, inabidi nifanyaje, niziweke. Kwa hiyo hizo zinakuwa ni nini, minor zone. Kwa hiyo nakuja na heka hapa, umeona kwenye mwezi huu highest point hii, lowest point iko hapa. Kwa hiyo hizi naweza nikazipunguza tu zikaonekana, ili nizitofautishe. Najua hizi ni minor zone. Lowest point hii hapa ya huo mwezi. Kwa hiyo high yake hii, lowest point hii. Haya, nakuja mwezi unaokuja huu, lowest point hii hapa, lowest point hii, highest point ime respected kwenye zone ya time frame kubwa ile ndio nachora kwenye daily. Naacha hii hapa the same, nikiweka itakuwa ni buffer zone kidogo, sina haja ya kuiweka sana, lakini highest yake hii, lowest point yake iko hapa ambako kuna kabuffer zone kadogo sana ambako na kenyewe umeona, yani kadogo sana, yani sina hata haja ya kufanyaje ya kuweka, nita consider tu hii level low ya huu mwezi huu hapa wa nyuma yake. Haya, nikija hapa highest point iko hapa, kwa naona ina respect hii high ya huu mwezi wa huku. Kwa hapa naweza nikachezesha tu kidogo hii nikairudisha hapa ili iguse hii, maana obvious na huku itakuwa imegusa tu bado. Highest point hiyo nimemaliza. Lowest point ya huu mwezi sasa ni hii hapa. Hii hapa. Umeona? Nimemaliza. Kwa hiyo kinachofuata nini? Mpaka kwenye H4 nilipofika hapo, sihitaji mimi tena kuweka lines nyingine huwa naziwekaga tu fupi, natumiaga tu line, hii trend line labda huku nikishazama kwenye time frame ndogo 15 minutes, ili nisiwe na lines nyingi ambazo zinaweza zikanichanganya. Kwa hiyo mimi ninachoangalia hapa najua na high, na major zone zangu na minor zone. Kwa hiyo major zone nimepata kwenye H4, minor zone kwenye, I mean kwenye daily time frame ambako ni kwa sababu ya range za monthly monthly. Kwenye H4 nimepata minor zone ambazo ni range za kwenye, kwa sababu kwenye H4 wanakupa hizi hivi kibox kimoja hadi kingine ni weekly range inakuwa. Kwa maana hii ni wiki ni hii wiki moja, hii wiki nyingine, wiki nyingine, hii wiki. Kwa hiyo kama hapa sasa hivi maana tuko kwenye hii wiki ya sasa hivi ambayo ndio inaenda kufanyaje? Inaenda kuisha, ambayo the lowest point yao inavyoonekana maana yake hii hapa. Alafu highest point ndo hadi sasa hivi obvious huenda ikawa ndo hii, kwa sababu of course mpaka kesho inategemea, kwa sababu kama akiendelea kupush mpaka maana wiki ishe mpaka kesho saa ngapi kwa hawa, mpaka saa sio saa 6 tu, maana mpaka Jumatatu alfajiri saa 9 alasiri. Kwa hiyo unaweza kukuta hata soko limerudi hadi huku tena juu. Umeona? Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo hapa ndo maana hizi rejection za fast rejection hizi zinakuwaga sio, yani mtu unatakiwa kama hapa hivi. Hapa mimi nimebakisha hii oda moja, lakini niliingia zaidi ya oda moja. Umeona? Kwa hiyo nyingine ni take nini? Ni lock profit somewhere. Kwa sababu hapa hawa wanaweza wakarudi hadi huku juu, sababu hii ni fast confirmation. Umeona? Kwa hiyo huenda labda wanataka watengeneze kwa structure ya hapa, huenda wanaweza hata wakatengeneza M nyingine, vyovyote structure, reversal structure yote watakutengenezea hapa, lakini kwa hapa reversal ambayo naanza kuiona, yani naona kama waanza kutengeneza head and shoulder. Umeona? Kwa hiyo hizi rejection za mwanzo mwanzo, lakini hapa kwa hii price action hapa, hii structure hapa ambayo inayotaka kujitengeneza tengeneza hapa kama vile ya ni head and shoulder, manake Mtu unaweza ukahold kwa confidence sana hapa. Kwa sababu gani? Huku washafanya zaidi ya confirmation mbili kwenye hii zone, wame reject zaidi ya mara mbili. Hii sasa hivi mara ya tatu. Kwa hiyo huenda ni yani kwa price action hapa uwezekano ni mdogo sana hawa warudi tena labda wajadi ku hunt somewhere hivi. Yani inakuwa ni uwezekano mdogo sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo maana hizi entry za mapema sana pia mtu inabidi ufanye ufuate tu risk management, kwa sababu huwezi jua, kwa sababu sio lazima. Si unaona setup ya kusell, lakini sio lazima wasell, wakiamua wanapanda. Umeona? Kwa sababu huenda ikawa hii hapa hii push wamefanya correction then waendelee kufanya push. Umeona? Kwa hiyo maana huaga tunasubiria hizi confirmation ya pattern, kama ni W pattern vyovyote, lakini cha msingi hapa hizi entry za mwanzo mtu unazokuwa unazipata inabidi uwe makini pia na yenyewe. Kwa kama unaingia position fulani una take nyingine profit, nyingine labda unaacha, umeona hivyo, au una take partial au una lock kwenye break even, au hapa unaweza ukasogeza nikaweka tu kwenye break even somewhere hapo, umeona, nikawa nasikilizia ili wakirudi, maana yake sito lose nini chochote, lakini mimi nataka tu niheshimu hii nini stop loss hapa, umeona. Kwa hiyo sasa nimeshapata hizo major zangu, minor, major zone na minor zone. Kwa hiyo ninavyoingia kwenye H1 huku sijui ninavyoingia kwenye 15 minutes, umeona, ninapoingia kwenye hizi time frame, manake ninachokiangalia hapa naangalia zimefika kwenye hizo zoni zangu strong. Hicho ndo nachofanyaje, nachokuwa nakiangalia.